Bana, mzee wa mashuka, mambo vipi?
Sasa safi.
Una furaha?
Nina furaha kama zote.
Inasababishwa nini furaha yako?
Zinasababisha kwamba naenda kushinda goli 4.
Ah, unajua sio Belouizdad hao. Wanasema sio Belouizdad.
Kichapo kilichompata Belouizdad kinaenda kumpata Uchizivunga.
Kwa nini Uchizivunga?
Kwa sababu si ndo trending ya sasa?
Kwa sababu unasikia anapiga mpira mwingi mpaka unamwagika.
Ni kwamba ndo trending, sio kwamba napiga mpira mwingi.
Trending wapi? Wamesema ndo mchezaji bora wa mechi.
Sikilize ndugu yangu, nisikilize. Ujue mtu anapofanya kitu kizuri tayari huyo ndo anaanza kusemwa. Ushanielewa? Kwa tuseme kwamba Uchizivunga baada ya kuona kwamba Yanga tumefanya kosa kidogo katuadhibu, amekuwa kwamba ndo gumzo kwamba yani hata kuna wakina Uchizivunga wa Msimbazi nao sasa wameshakuwa mauchizivunga. Kuna wa mastreka wa Msimbazi wale wameshakuwa Uchizivunga. Kwa sababu na hata tukimfunga Uchizivunga wa Malawi ataumia Uchizivunga wa Msimbazi. Yaani tukimfunga Uchizivunga yule atakuja kuumia Uchizivunga wa Msimbazi. Kwa hiyo nasema kwamba unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mbona umeniita?
We?
Mbona umeniita?
Umeona? Mauchizivunga wako wengi duniani.
Kuna uchizi vunga wa Msimbazi tena.
Huyu naye Mchizivunga.
Ayo wa Msimbazi.
Lakini wanasema mtaka muusajili, wataka wamsajili Uchizivunga upande wa pili.
Nani?
Yake tayari, jezi yake tayari imeshakuja. Hii hapa.
Bwana Uchizivunga sio, angalia kwanza Uchizivunga hii.
Jezi tayari.
Uchizivunga.
Ndio maana tumesema kwamba yoyote tutakayemuona hapa
Bwana dirisha dogo anakuja aje?
Anakuja.
Anakuja.
Anakuja. Kiungo wa mpira ameonyesha ni namna gani kiungo wa ushambuliaji anatakiwa kucheza.
Anakuja kuwatesa tena Yanga. Mzee wangu unasemaje bwana hiyo?
ujue, sikiza nikwambie, hawa ni watu ambao kwamba wanachukua makombo. Ujue wameona memfungo, kuna wachezaji kibao wanawafunga Yanga alafu wanawachukua wao, wanasema kwamba wanaweza atakuja kuwafunga Yanga. Kwa sababu ukiangalia kwamba walimchukua Soa wakasema kwamba kiboko ya Yanga, lakini matokeo yake inakuja kufanyaje? Walisha kuongea kwamba yawezi kuchukua ubingwa bila kumkaba na ni Mpanzu, lakini kijo kuja kutokea kwamba sisi tunasema kwamba yote kwa yote kwamba mauchizivunga wa Msimbazi ndo wataumia kuliko uchizivunga wa Malawi.
Sasa bwana, kwanza nikuulize swali moja bwana. Bwana Uchizivunga na Pacome unamchukua nani?
Kaka, kwenye mechi ile inaonyesha tu ni uchizi vunga.
Kwenye mechi ile
Pacome aingia hata nusu.
Kaka, Pacome anatakiwa acheze mara 5 ndo afikie kiwango cha uchizi vunga alichocheza siku ile.
ndugu yangu Manara TV, ili swali ungemuuliza baada ya mpira kuisha.
Wa leo
Yaani mpira wa leo baada ya kuisha ndio ungemuuliza kusema kati ya Uchizivunga na Pacome namchukua nani, lakini kwa hapa hawezi kukupa jibu sahihi kwa sababu tayari na yeye mwenyewe kichwani hakuko sawa.
Ni uchizi hivyo hivyo.
Yani
Ni uchizi vunga. Hata kichwani ni uchizi. Kwa sababu tumemwona Pacome ambaye amecheza dakika 90 za pale na tumemwona Uchizivunga ambaye amecheza dakika 90 za Malawi. Uchizivunga ameonyesha ni kiungo wa namna gani wa ushambuliaji. Kwa hiyo tunampa moja kwa moja 90%, Uchizivunga ni bora kuliko Pacome
kwa mechi ile.
kwa mechi ile.
Kwa so hii
Hii hatujaiona, hii wewe umeiona.
kinachotakiwa hapa ni kitu kimoja. Sisi ni wanayanga na ndio maana bosi kaamua kufanya surprise kwa mashabiki. Kwa sababu ukiangalia timu yoyote yenye hela lazima mashabiki wapewe surprise. Kwa sababu ukiangalia Azam wana hela kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Yaani ina hela kuliko timu yoyote Tanzania. Mnielewe hapo, kuliko timu yoyote Tanzania.
Yanga Simba zote hazifiki.
Nimesema timu yoyote Tanzania, lakini mashabiki wameingia bure. Imekuja Yanga ambayo ndio ya pili kwa hela kwa hapa Tanzania. Yaani akitoka Azam anakuja Yanga. Wa mashabiki wameingia bure. Kitoka Yanga kuna timu ambayo ina hela kuliko Simba, inaitwa Singida Black Stars.
Nao bure.
Nao bure. Lakini sasa kuna timu ambayo kwamba ukisema uweke bure, kama kwenye hela wanangoa viti, ukiwapa bure si watangoa TV.
Sasa shida ya hawa ndugu zetu, mechi hiyo wameiweka bure. Yanga lini walishaweka mechi na hela wakajaa.
Wanaweza wasijae leo.
Kwa matokeo yale ambayo yametokea kule, mashabiki wengi walikuwa wamekata tamaa. Kwa hiyo wenyewe wameamua hii mechi ya hii tukiweka kiingilio hii watakuja mashabiki wawili.
Goli goli moja tu unakata tamaa.
Kaka hawa Yanga, hawa. Kaka Yanga si ndio hii timu yenye makombe karibia misimu minne inachukua. Lakini angalia namna hao ambavyo wanaenda uwanjani. Mimi naonaga Simba ni mashabiki wa fahari sana. Vipigo vyote tumevishuhudia kwa Yanga, lakini ukiongea swala la uwanja, hasa angalia leo ni bure, angalia na mechi ya kesho namna gani mashabiki wataenda. Kwanza ili kusudi uwe mshabiki unatakiwa uwe muumini namba 1 wa klabu, lazima uichangie klabu yako mapato. Hawa baba anawalea sana. Kuna siku atakuwa anaenda kuomba kodi hawa.
Bwana mashabiki wa Yanga mnasemaje hapo?
Sisi hatulelewi. Sisi tunapewa surprise, yani tunapewa surprise. Na ndio maana nimeongea mwanzo, kisha kuwa na bosi mwenye uwezo wake, Ukishakuwa na tajiri ambao hana manunguniko, ukishakuwa na tajiri ambao neno lake tu ni moja, Yanga bingwa, lazima kusiku, yani uweze, yani shabiki huwezi kupata shida. Sasa wewe una tajiri ambao kwamba kila siku anasema napata hasara. Sasa je, ambao kwamba hata ukiangalia kwenye mechi zake hata pipi hajawahi kugawa. Sasa je, utakuja kusema kwamba una nani? Cha msingi ni kimoja tu kwamba hawa Mo kashawaweka peke yao, lakini hawajijui kama wako peke yao. Yani wanajua kabisa, kwa sababu tunaona sasa hivi Mo haonekaniki. Wakiingia kwenye hatua ya makundi tunamuona Mo anatia timu. Kwa nini anakujaga kwenye hatua ya makundi huku kwingine haonekaniki? Yeye ina maana na yani anajua kabisa hapa anaenda kutengeneza hela.
Wanajua uhakika.
Mimi nakwambia angalia mechi zote za Simba za makundi. Mtoano umuoni Mo. Wakishaingia kwenye hatua ya makundi ndio Mo anaanza kuonekana. Ndio anaanza kuwa na wachezaji. Anajua kabisa kwamba tayari hapa fungu linaanza kusoma. Lakini akishachukua tu, akishaondoka tu kumuoni tena. Tena wakishatolewa tu umuoni tena. Anapotea.
Hiyo mashuka
Alafu sasa akija kukaa kwenye media anachukua simu yake anaanza kujirekodi. Mimi mbali na bilioni 20 ambazo hazijulikani niliziweka wapi, lakini mimi nimetoa sijui milioni 2, sijui nikampa sijui nani, kwa hiyo na maana mimi wananiangusha nakuja kuwataja, kwa hiyo mimi nakula hasara.
mashuka hiyo inafanana kama ukiweka Yanga kiingilio, shabiki yuko hapa Uhasibu hapa. Kuja kuiona Yanga hapa hawezi. Yuko mwananchi hapa, yuko hapa nani Uhasibu. Lakini kuna shabiki anatoka Tunduma kuja kunywa supu ya bure. Wamezoea maisha yao, wamezoea.
Mzee bure.
Kutoka Tunduma kunywa supu ya bure anakuja da.
Bwana amekupiga knockout bwana huyu.
Kuna shabiki yuko Uhasibu hapa.
Nani?
Tutakutana mechi kisha.
Baada ya mechi kuisha.
Nashukuru sana.
Amina, amina.